Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mhandisi mkazi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere, Rutengano Mwandambo, amesema hadi kufikia jana Jumamosi Machi 11, 2023 kina cha maji kimefikia mita 136.3 kati ya 163 zinazohitajika kuanza kwa uzalishaji wa kwanza Januari 2024. Mhandisi Rutengano amesema hayo mbele ya timu ya Bodi ya Maji ya Rufiji na waandishi wa habari waliofika kujionea hali ya mradi, ambapo amesema hadi kufikia mwisho wa Februari ulikuwa umefikia asilimia 83. Amesema ujazaji wa maji ulianza Desemba 22, 2023 kwa kuzinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo kina cha maji kilikuwa mita 71 na kumekuwa kikiongezeka siku hadi siku.
Mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 2023 maendeleo ya mradi yamefikia asilimia 83.3. Haya ni maendeleo ya jumla, na kama tutakumbuka, tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka 2022 tulianza ujazaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na wakati huo tuko kwenye usawa mita 71.5 kutoka usawa bahari, na mpaka siku ya leo, yani tarehe ya 11 mwezi Machi, tumefikia mita 136.3, na bado bwawa linaendelea kujaa na kazi pia zinaendelea, na kazi katika maeneo mbalimbali yanaendelea, ufungaji wa mitambo inaendelea na ukamilishaji wa miundombinu mingine ya mradi wetu pia inaendelea, na tunatarajia kwamba mpaka kufikia mwezi wa 8 tutakamilisha ufungaji wa mtambo wa kwanza, na tunatarajia kufika mwezi wa 9 mtambo wa pili utakuwa umekamilika, na mwezi wa 11 tunatarajia mtambo wa tatu utakuwa umekamilika kufungwa. Na majaribio ya kwanza ya uzalishaji wa umeme yanatarajiwa kufanyika mwezi Januari mwaka 2024 kwa mujibu wa ratiba, na hiyo inategemea pia na kuwepo kwa maji ambayo tunatarajia kwamba yatatosha, kwa maana kwamba yatafikia usawa wa zaidi ya mita 163 kutoka usawa wa bahari. Hapo ndipo tunaweza kufanya majaribio ya kwanza.
Wa maji kwenye bwawa hili unapokea maji yake kutoka kwenye ile mito mitatu, mto wa Mkuu au Great Ruaha ambao inachangia asilimia 15, alafu mto wa Kilombero asilimia 65 na mto wa Luegu asilimia 19. Kwa hiyo leo tumefika hapa na inaonekana ni dhahiri kwamba ili bwawa liweze kujaa ni lazima turatibu matumizi ya maji kule juu, kwa sababu shughuli yoyote itakayochukua maji kutoka kwenye hiyo mito mitatu inapunguza mtiririko wa maji yanayofika huku chini. Lakini kwa hiyo kazi mojawapo ya bodi ni kuratibu matumizi ya maji kwa sekta zote zinazotumia maji. Lakini nyingine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uendelevu wa vyanzo vyetu vya maji kwa kuwa vimetunzwa kwa sheria ambazo tulizonazo, hasa sheria ya mita 60. Kwa hiyo bodi itaendelea kufanya kazi kwenye eneo hilo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hasa jumuiya za watumia maji, kuhakikisha kwamba vile vyanzo vya maji vinatunzwa, vinakuwa endelevu, na hiyo itasaidia kuwa na mtiririko wa maji kwenye vyanzo vyetu, kwenye mito yetu na hatimaye bwawa letu kuweza kujaa. Kama nilivyosema tulipokuwa tunaanza ziara, mfumo wa maji kwenye Rufiji, mto Rufiji unaweza kuzalisha kila mwaka kiasi cha bilioni cubic mita 40, ambapo 31 ni maji juu ya ardhi ambayo ndiyo mito yetu tuliyonayo. Kwa hiyo kujibu ile swali kwamba inaweza kuchukua muda gani mpaka kujaa, Kwamba hili bwawa lina kama likiwa limejaa lina.
Maji kwa ajili ya mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji sasa katika bonde hili la mto Rufiji. Matokeo ya utafiti wetu mpaka sasa hivi yanaonyesha kwamba kuna athari nyingi zitokanazo na shughuli za kibinadamu ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangia katika kuongezeka kwa udongo kwenye maji, kwenye mtiririko ya maji ambayo ni sediment kwa njia nyingine. Na ili tope au sediment au tuseme udongo kwenye maji ni inatokana na shughuli zetu tunazozifanya kwenye sehemu mbalimbali, hasa za kilimo, lakini pia tukiangalia shughuli nzima za uchomaji wa misitu na nyasi pamoja na kilimo hasa cha kuhamahama. Na sio hilo tu, kwa sababu wakati tunaangalia swala la ubora wa maji, pia tumeangalia ile chemical quality aspect nyingine, ambapo tumeona kwamba kuna kuongezeka kwa baadhi ya pesticides.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa.